Karibu sasa kwenye mjadala niliokuahidi Kurunzi ya Leo, ikiwa tunaangazia siasa. Kithi, karibu sana wakili wetu, unayaweka bayana.
Naam, nashukuru sana. Asante.
Kuna taarifa pale imefanywa na Wakesho Cecilia kuangazia namna gani vyama vimeanza kumpinga Wafula Chebukati pamoja na tume nzima ile kwa kwamba anatoa sheria za mwisho mwisho.
Naam.
Msimamo wako ni upi kutokana na taarifa ile?
Naam, yapo matakwa ya kisheria ambayo lazima yatimizwe. Ikawa ni lazima kwa sababu yamebuniwa kisheria. Na matakwa hayo ni kwa mujibu ya kuhakikisha kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki. Kwa hivyo haina budi kwamba vyama ni lazima vijisajili na kuratibisha na pia kutia sahihi stakabadhi hizo, lakini ni lazima ziwe katika sheria. Ni makosa kwa IEBC ama taasisi yoyote ile kuweka sheria ambazo hazipo, kwa sababu sheria ambazo zipo peke yake ndo mtu ana ushurutisho wa kuifuata. Ikiwa kuna ushurutisho ambao utakuwa ni kwa sababu ya mtu mwenyewe kujienzi kwamba lazima watu wengine wafuate, hayo yakawa ni makosa. Kwa hivyo vyama vifuate ama Wakenya wafuate sheria ambazo zipo, na hakuna haja ama hakuna ruhusa ya mtu yoyote kushurutisha watu wengine ikiwa haijawekwa sheria. Kwa hivyo mpaka sheria iseme kwamba kanuni fulani ndipo ambazo zinafuatwa. Ikiwa hakuna kanuni hizo, hakuna haja na hakuna ushurutisho wowote wa mtu yoyote kibinafsi kwa maoni yake au matakwa yake mambo hayo kufuatwa.
Lakini wakili, huu shurutisho si wa mtu binafsi kwamba ni Wafula Chebukati peke yake mwenyekiti yule, lakini nafikiri amezitoa kama kanuni ama sheria ama vigezo vya tume ya IEBC. Sheria haswa inasemaje? Mgombeaji anafaa kuwa na nini na nini, mbali na haya ambayo tunasema yameongezewa labda?
Naam. Ikawa kwamba kuna mamlaka tofauti tofauti ambao huwa yanawaniwa na wagombeaji. Kwa mfano kuna urais. Rais ni lazima awe na cheti cha kutoka chuo kikuu kwamba alifuzu kwa alama ya degree, na pia awe anaheshimu katiba katika ile tukaita chapter 6, kwa sababu kuna kanuni zimewekwa na katiba, maadili ya viongozi.
Maadili ya viongozi.
Alafu pia gavana pia vile vile lazima ana hatima kama hiyo, na kuna hatima za wabunge, maseneta na pia wawakilishi wadi ambao tunawaita MCAs.
Naam. Wawakilishi wadi.
Sasa ikiwa wewe utaongeza zaidi ya sheria inavyoashiri ni makosa. Kwa hivyo huwezi kumkandamiza mtu na kumkataza mtu kuwania kiti fulani kwa sababu wewe umejiwekea sheria zako ama matakwa fulani ama maadili fulani ambao hayapo katika sheria. Kwa hivyo kwanza lazima ushurutishe watu na kuwataka watimize yale maagizo ya chini zaidi ya kisheria yaliyowekwa.
Naam. Naam.
Mengine ikawa kwamba hata kama ni mazuri zaidi hayako kwa sheria, hayawezi kuwa kandamizo kwa mtu yoyote kuyafuata. Mtu akikataa kuyafuata hajavunja sheria. Kwa hivyo huwezi kumshurutisha. Aidha ni sheria imesema, lakini si mdomo wa mtu ama matakwa ya mtu kwa sheria wengine wafuate.
Tuzungumzie ama tuanze mwanzo na cheti cha tabia njema, Certificate of Good Conduct.
Naam.
Nakumbuka kulikuwa na vuta nkuvute, seneta wa Nairobi Mike Sonko akinyimwa, akasukumana nao mpaka mwisho akakipata kile cheti. Hivi unasema kwamba kile cheti hakikuwa cha maana sana kulingana na sheria zilivyo, kwamba mtu angeongoza bila kile, ama kile kilikuwa cha umuhimu gani?
Kwanza kabisa tuseme hiki cheti hakijakithiri kwa sheria. Hakuna sheria inayosema kwamba mtu fulani cheti, kutakuwa na cheti kinachoitwa Certificate of Good Conduct na cheti hiki kitapeanwa kwa maadili fulani, hakuna. Lakini kwa sababu imekuwa ni itikadi na ni chombo ambacho kinatumiwa, sasa hicho kama kinatolewa, kuna kinaitwa Certificate of Good Conduct kwa sababu ni lazima kikiashi labda ukieleza Kiswahili ni kwamba ni stakabadhi ya kuonyesha mtu ako na tabia njema.
Naam.
Tabia njema kupita kwa nani? Ikawa kwamba ni makosa.
Nani anapima mwanzo?
Naam, ni makosa kupima kwamba mtu akipata hicho cheti moja kwa moja ana tabia njema.
Ana tabia njema.
Nadhani ni wazo finyu na ni aina ya zoezi ambalo halisaidii Wakenya. Kwa mfano, kuna mtu anaweza kuwa amefanya makosa na akarekebishika. Ni vipi mtu kama huyo uendelee kumtuhumu katika jamii na kumkataza nafasi za kujiendeleza yeye mwenyewe akiwa amerekebishika, ameadhibiwa na amefuata sheria kama inavyomshauri? Kwa mfano, Mtu akitaka kuanza biashara fulani, tuseme biashara ya utangazaji, akitaka kuanza kampuni kama hii ambayo inapeperusha matangazo, mtu huyo anatakikana alete stakabadhi kutoka kwa polisi, inaitwa certificate of good conduct. Je, akiwa na pesa, akiwa na uwezo, akiwa na taaluma kama hiyo, akiwa na kipawa kama hicho, ukimkataza ikawa kwamba umemgeuza kwamba lazima afisidi ama atumie njia nyingine za mapato mbali na kipawa alichonacho. Kwa hivyo certificate of good conduct ikawa kwamba ni zoezi finyu ambalo tunalitumia, lakini sidhani zoezi ambalo lazima tulifuatilie na linakandamiza watu, kwa sababu wengine wakiwa pengine walienda kotini na wakahukumiwa, wakatumikia kifungo, wakatoka, wakaanza kuwa wanaraia wema, wananchi wema.
Kifungo.
Ni je, ni vipi tuwakataze kuendelea? Nakumbuka kwamba wanaendelea kutimiza matakwa yao na maadili yao katika katiba.
Naam.
Kwa mfano, wanaendelea kulipa kodi. Kwa hivyo huwezi kuwakataza ushindani na mtu mwingine kwa sababu yeye kwa mfano alituhumiwa ama kuadhibiwa kupitia kwa adhabu ya kotini. Naam, naam.
Wakili. Naam.
Sasa nilikuwa nataka kuongeza hivi, wajua stakabadhi hii hutokea hivi kwamba wewe ukishtakiwa kotini, kabla ya kushtakiwa wakati wa uchunguzi na imekuwa bayana kwamba utapelekwa kotini kushtakiwa, kufunguliwa mashtaka, vidole vyako huchukuliwa vikawa katika faili lile ambalo umefunguliwa mashtaka. Baadaye stakabadhi hizo hupelekwa kama stakabadhi kwa kuwekwa katika rekodi za polisi kwamba wewe kuna wakati ambao ulipelekwa mahakamani na ukahukumiwa ama ukashtakiwa.
Naam.
Jambo kama lile si la kukataza mtu maisha yake kuendelea ama kupata nafasi.
Kwamba tutakuwa tunamhukumu kutokana na historia yake.
Naam, ni kwamba kuna kitu tunaita double jeopardy. Huwezi kuhukumiwa ukaendelea ukamaliza kifungo chako, alafu baadaye jambo hilo hilo kwa njia nyingine tena ukaendelea na tuhuma kama hiyo. Kwa hivyo ni hukumu ya pili, ikawa kwamba haikubaliki. Nadhani si zoezi nzuri ambalo linasaidia mwananchi wa kawaida na pia linakiuka katiba, kwa sababu baada ya kutumikia kwa mfano adhabu ama kifungo, sasa jambo hilo lishaisha, huwezi kuendelea kutuhumiwa ukimaliza adhabu hiyo.
Na wakili, kwa hivyo nyinyi kama wanasheria huwa mwatumia wapi cheti hiki? Ni wapi huwa mnakiagiza certificate of good conduct?
Kwanza si cheti, hakuna taasisi inayosema kwamba ama sheria inayosema kwamba cheti hicho lazima kipeanwe.
Kwa hivyo si cheti, ni nini?
Si cheti. Nadhani ni zoezi ambalo limeanza kuibuka tu la kukandamiza watu, kwa sababu
Lakini nakumbuka hata mimi kuna wakati fulani nilikuwa natafuta kazi pahali, nikamkahawa nikamwambia lazima nipeleke cheti cha tabia njema.
naam, imekuwa kwamba kimekubalika na watu wanakitumia. Kwa mfano katika kazi siku hizi hususan za umma ni cheti ambacho
Lakini yule anayekiagiza, wakili, ni kukatize, hafuatizii kwamba ulikipataje. Hakuna vipimo kwamba ulienda kuwekwa wapi ukapimwa ukaangaliwa. Yeye anataka kukiona tu, hajui umekiokota njiani, hajui mtu ameenda kuhonga kaandikiwa, haieleweki haswa.
kwanza nataka kukiona hilo ni la kwanza. La pili, wajua kama mimi nataka kusimama kwa mfano katika uchaguzi ujao, nataka kuwa rais, sitaki lakini labda nataka kwa mfano tu, ni kwa nini nikitimiza maadili ya chini zaidi yanayotakikana kisheria ama katiba, wewe uniambie kwamba na maadili mengine ninayoyataka mimi kwamba kuna cheti fulani lazima ukilete.
Wataka kwa rais. Naam.
Kama hakiko kwa sheria, sijavunja sheria kama sijakileta. Ndio sababu ikawa kwamba ni makosa kuleta maagizo mengine na maadili mengine ambayo hayako katika sheria. Wakati mtu ametimiza maagizo ya chini zaidi ya sheria, haina haja na ni marufuku kisheria kuleta maadili mengine, maagizo mengine ambayo hayajaagizwa na sheria.
Naam.
Aidha mtu anafuata sheria ama hafuati sheria.
Hapo hapo kwa maadili mengine ama kwa matakwa mengine, kuna hiki cheti chengine kimetokezea, Police Clearance Certificate. Ni kama cheti cha kusafiwa na polisi kwamba kitakuwa kinaangalia ulikuwa na kesi siku gani, kesi yako kafikia wapi, ilikuisha vipi na vitu kama vile. Je, hii nayo tumeona pale viongozi wa vyama mbalimbali na wanasiasa wakipinga. Kwa maoni yako, kwa nini cheti hiki kitoke siku ya mwisho kabla ya uteuzi kesho ama kura za mchujo?
Na kwanza ni makosa ku ambush Ama kuleta cheti kama hicho mara ya mwisho kabisa, kwa sababu watu lazima wapewe wakati wa kukitafuta. Kumbuka kwamba wao watu si watu ambao wanakitoa wenyewe, si kitu ambacho unakiandika na kutia sahihi kama barua ya maombi. La hasha, ni taasisi ambazo unazitegemea kutuma maombi alafu upewe. Alafu pili ni kwamba ni cheti ambacho hakiko katika sheria. Hakuna sheria inayosema kwamba lazima mtu kama anagombea kiti awe na cheti kama hicho. Kwa hivyo ni kukandamiza watu, na nadhani kama wangetaka cheti hicho kitumike, jambo rahisi ni kurudi kwa bunge na kusema na kushurutisha kwamba sheria iweze kuwekwa kwamba cheti hiki kiweze kutumika.
Naam.
Ikawa kwamba pia ni makosa pia kwa bunge kufanya sheria kama hiyo, hata kama wataifanya, kwa sababu ni kwa nini mimi kama mwananchi ambao natumikia kifungo changu kwa mfano, natumikia adhabu yangu, niendelee kupewa adhabu ya kutotumikia mahali ambapo ninafaa kutumikia, eti kwa sababu nilikuwa na makosa niliyafanya. Kama jamii ilinipa adhabu na nikafanya adhabu na nikamaliza, kwa mfano kwa kutumikia kifungo au kwa kulipa faini, ni makosa kuendeleza kunipa adhabu eti kwa sababu nilifanya makosa hayo.
Naam, naam. Tofauti ya cheti cha kwanza na cha pili, Certificate of Good Conduct, Police Clearance Certificate, tofauti iko wapi?
Hakuna tofauti yoyote, ni majina, naam.
Kwa nini vyote vyahitajika basi?
Police Clearance Certificate na Good Conduct ni cheti kimoja. Siku hizi katika CID headquarters kule makao makuu ya CID Kiambu, huwa wanaita Police Clearance Certificate.
Kiambu.
Kitambo ilikuwa kiitwa
Of good conduct.
Certificate of Good Conduct. Sasa Certificate of Good Conduct ikawa ni jina ambalo pia haliambatani na maadili. Kwa sababu gani? Lazima uwe na tabia nzuri eti ndio kipate, ndio ikaitwa Certificate of Good Conduct, na hakuna vigezo.
Na hakuna vigezo.
Sasa ile clearance certificate huwa inaonyesha tu labda kihistoria kama ulifanya makosa fulani hapo mbeleni na ukahukumiwa, labda ni historia yako inapeanwa. Kwa hivyo haiwezi kukwambia kwamba imekuklia kupata kazi ama kukusafisha kwamba upate kazi. Ni moja kwa moja ni kukupa tu ile stakabadhi ambayo zipo, rekodi ambayo iko na kuelezea kama ulifanya makosa ama hujafanya makosa na ukahukumiwa. Naam.
Basi kama wanasiasa ama vyama wanasema kwamba Chebukati hangefaa kufanya hivi na IEBC, itamfaidi nini kama wengine watafungiwa nje siku ya leo na kesho labda, ama katika mchakato mzima huu wa kura za mchujo? IEBC itafaidika vipi iwapo kweli ni kama ni hiana tu ya kuweza kuwafungia wengine nje?
Naam, nadhani kuna hivi kwamba nia labda ni nzuri, kwamba wanataka watu ambao wataingia katika vyeo hivyo ni watu ambao wanajibika, wana tabia nzuri, lakini tunajua wakiingia huko pia wana tabia zingine ambazo hugeuka.
Wameadilika.
Kwa hivyo si kusema kwamba wakiingia huko ndo tabia zitakuwa nzuri. Pili, kidemokrasia watu ni lazima wachague watu ambao wanawataka. Ikiwa mtu haruhusiwi kusimama ni kwa sababu labda ashafungwa jela ama ni mwendawazimu ama yeye ana aina fulani ya ulemavu ambao haimruhusu kufanya ile kazi. Aidha kwa sababu hizo ama yeye moja kwa moja hana vyeti vya kusajiliwa kama mwananchi hapa nchini.
Naam.
Lakini haya mambo mengine ambayo wanayaleta si mambo ambayo yanatambulika kisheria. Kwa hivyo ni kwamba yeye hata akikataa, sheria haijakataa na anajibika kufuata sheria.
Kuna mtazamaji hapa anaitwa Okinyi Edwin katika Twitter anasema vyeti ni lazima kwa kila sekta, haswa kwa viongozi. Sasa ndio tunataka kujua ni vyeti vipi?
Naam, kuna vyeti katika uongozi ambavyo sheria imeweka.
Ehe.
Kwa hivyo wewe kama naam, kwa hivyo kama umetimiza vyeti hivyo alafu mtu akuongezee vyeti ambavyo sheria haijasema, basi hapo kwa kuna makosa.
Na umevitaja.
Lakini sheria ikisema kwamba vyeti ambavyo vitatumika vitawekwa na IEBC, basi IEBC ikisema lazima una degree 5, itabidi uwe na degree 5 ndio upate nafasi ya kusimama.
Naam.
Lakini kama ni sheria yenyewe imesema vile vyeti vinavyohusika ni vyeti gani, ukitimiza matakwa hayo una haki ya kusimama katika uchaguzi Ama katika mamlaka yoyote ukawa umehitimu.
Nashukuru sana wakili George Kithi akiwa ni mchanganuzi wetu wa masuala ya siasa hapa kila Jumatano katika kurunzi yetu ya saa 1:30 kwenye sehemu ya pili ya KTN News. Nasema asante sana kwa kuwa nami kutoka mida ya saa 10 alasiri hadi sasa, nikiwa nahitimisha. Jina langu Lofty Matambo, mtangazaji mwenza kwa lugha ya ishara alikuwa ni William Sila. Usiende mbali, manake taarifa za KTN News kwa lugha ya Kimombo zinakuja katika muda usiokuwa mrefu. Namuona binti Sharon Mumanyi na kikosi chake wakijadili masuala yanayoibuka katika ulingo huu wa habari kwenye News Sources. Usiende mbali, zidi kutazama KTN News. Asante.